Mambo vipi? Ni siku ya Alhamisi tarehe 22 mwezi Agosti mwaka 2024. Chelsea hiyo jana ilithibitisha rasmi usajili wa mshambuliaji wa Ureno Joao Felix aliye na umri wa miaka 24 kwa takriban pauni milioni 45 kutoka Atletico Madrid nchini Uhispania. Ametia saini kandarasi ya miaka 7 darajani Stamford Bridge na anarejea katika timu hiyo kwa mara yake ya pili. Kumbuka aliichezea The Blues kwa mkopo muhula wa pili msimu wa mwaka 2022 2023. Alifanikiwa kucheza mechi 20 na kucheka na wavu mara nne pekee. Atavaa jezi nambari 14 Stamford Bridge, jezi ambayo ilikuwa inavaliwa na mlinzi wa England Trevor Chalobah ambaye hivi sasa ameelezewa kwamba hana nafasi kwenye kikosi cha Enzo Maresca msimu huu. Mchezaji mwingine ambaye ameambiwa kwamba muda wake Stamford Bridge umekwisha hivi sasa na amepewa ruhusa ya kuondoka ni winga wa England Raheem Sterling, miaka 29. Sterling amepokonywa jezi nambari 7 ambayo amekuwa akiivaa na hivi sasa imekabidhiwa sajili mpya winga wa Ureno Pedro Neto. Fulbeki wa England Ben Chilwell, umri wa miaka 27, pia yeye ametemwa nje ya kikosi cha kwanza cha Enzo Maresca msimu huu, huku kukiwa na fununu kwamba Manchester United wamepewa ruhusa ya kumsajili, hasa ikizingatiwa kwamba wanakumbwa na majeraha chungu nzima katika safu ya ulinzi. Fulbeki Luke Shaw na Tyrell Malacia wakitarajiwa kuwa nje kutokana na majeraha. Vigogo wa Ufaransa Paris Saint-Germain wamekataa kupunguza thamani ya kiungo wa Uruguay Manuel Ugarte aliye na umri wa miaka 23, wakitaka takriban pauni milioni 51 ili kumwachilia, ingawa Red Devils wana imani kwamba watakamilisha usajili wake kabla ya dirisha la uhamisho kufungwa rasmi. Atletico Madrid hiyo jana usiku kwenye hafla maalum iliyoandaliwa katika uwanja wa Wanda Metropolitano waliwatambulisha rasmi wachezaji wao wapya. Mshambuliaji wa Norway Alexander Sorloth, mlinzi wa Uhispania Robin Le Normand, mshambuliaji wa Argentina Julian Alvarez pamoja na kiungo wa England Conor Gallagher. Gallagher ambaye amekuwa darajani tangu akiwa na umri wa miaka 6 akiichezea Chelsea mechi 90 na kucheka na wavu mara 10, amesajiliwa kwa takriban pauni milioni 33 na kutia saini kandarasi ya miaka 5. Inaaminika kwamba ndani ya saa 24 zijazo klabu ya Napoli inatarajiwa kukamilisha usajili wa mshambuliaji wa Ubelgiji Romelu Lukaku, umri wa miaka 31, kutoka klabu ya Chelsea. Mkurugenzi wa Napoli Giovanni Manna yuko darajani akifanya mazungumzo na The Blues. Hata hivyo, usajili wa mshambuliaji wa Super Eagles Victor Osimhen kujiunga na Chelsea, inaaminika kwamba mazungumzo yake yanafanyika tofauti na hayahusiani kwa vyovyote vile na usajili wa Romelu Lukaku. Mshambuliaji wa England Eddie Nketiah amekubali kujiunga na Nottingham Forest. Kilichosalia hivi sasa ni Arsenal na Forest kuafikiana kuhusiana na ada itakayolipwa. Stakabadhi muhimu zimekamilika katika harakati ya Manchester City kumrejesha kiungo wa Ujerumani Ilkay Gundogan katika uwanja wa Etihad msimu huu. Gundogan ametupilia mbali mshahara wa miaka 2 katika klabu ya Barcelona ili kurejea Manchester City bila ada yoyote. Napoli na Fulham wanamng'ang'ania kiungo Uskoti Scott McTominay, umri wa miaka 27, kutoka klabu ya Manchester United, huku Red Devils wakitaka takriban pauni milioni 30 ili kumwachilia. Fulham wanajadiliana na klabu ya Lyon ili kumsajili mshambuliaji wa Ufaransa Rayan Cherki aliye na umri wa miaka 21 kwa takriban pauni milioni 16.7. Naye mshambuliaji wa Albania Armando Broja, umri wa miaka 22, ambaye aliichezea Fulham kwa mkopo msimu uliopita, anajiunga na klabu ya Ipswich kwa mkopo kutoka Chelsea. Kwenye mkataba huo kuna maafikiano kwamba Cottagers watafanya rasmi usajili wake kwa takriban pauni milioni 30 iwapo watafanikiwa kukwepa shoka la kushushwa daraja mwisho wa msimu. Klabu ya Real Betis inapanga kukamilisha usajili wa mshambuliaji wa Brazil Vitor Roque, umri wa miaka 19, kwa mkopo kutoka Barcelona. Al Hilal nchini Saudia imetuma ombi kwa Manchester City ikiwa na nia ya kumsajili fulbeki wa Ureno Joao Cancelo, umri wa miaka 30. Mlinzi wa Argentina Valentin Barco, umri wa miaka 20, anajiunga na klabu ya Sevilla nchini Uhispania kwa mkopo kutoka Brighton and Hove Albion.
Nottingham Forest imemsajili fulbeki wa Uhispania Alex Moreno, umri wa miaka 31, kwa mkopo kutoka klabu ya Aston Villa. Vigogo wa Italia Juventus wamemsajili mlinzi wa Ufaransa Pierre Kalulu, umri wa miaka 24, kwa mkopo kutoka klabu ya AC Milan, huko Barcelona ikiangalia kama kuna uwezekano wa kumsajili mshambuliaji wa Italia Federico Chiesa, umri wa miaka 26, ambaye mustakabali wake haujabainika hadi hivi sasa. Nayo Fulham vilevile inamsajili kiungo wa timu ya taifa Norway Sander Berge, umri wa miaka 26, kwa pauni milioni 25 kutoka Burnley. Wananyundo West Ham United wanapanga kumsajili kiungo wa Hispania Carlos Soler, umri wa miaka 27, kutoka klabu ya Paris Saint-Germain, ingawa watalazimika kuuza wachezaji ili kukamilisha usajili wowote. Na hatimaye klabu ya Liverpool inakamilisha usajili wa kipa wa timu ya taifa Georgia Giorgi Mamardashvili, umri wa miaka 23, kwa takriban pauni milioni 29.9 kutoka klabu ya Valencia, ingawa atasalia Uhispania hadi msimu ujao ambapo atatua katika uwanja wa Anfield. Inamaanisha kwamba hivi sasa Alisson Becker bado atakuwa kipa nambari moja Anfield. Mwisho wa makala leo.